Soma Mwanzo 35, Jesus, ule mstari wa 12.
Yes. Mwanzo 35 mstari wa 12 inasema, na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka
Na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka, nitakupa wewe na uzao wako,
nitakupa wewe na uzao wako baada yako nitawapa nchi hiyo.
baada yako nitawapa hiyo nchi. Nani alikuwa anaambiwa? Yakobo. Safi, jichapie makofi na vigeregere. Yakobo anaambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa ufunuo ya kwamba hii nchi niliyowapa baba yako Ibrahimu na Isaka, baada yao nitakupatia uzao wako. Yamkini Yakobo alikuwa haelewi ya kwamba hii nchi ilikuwa ni nchi gani Mungu alikuwa anataka. Kuna watu Mungu anasema zile baraka walizopata ndugu zako nitakupatia na wewe, lakini bado haujui ni baraka gani utakayopatiwa. Yaani umefungwa, hauna ufunuo ya kwamba kama wao walikuwa na magari na wewe unaweza kuwa nayo. Maanake kama wao walijenga, maanake na wewe unaweza kuwa navyo zaidi na vile. Maanake kama wao walisomesha watoto, kumbe na wewe Mungu anakuahidia leo ataweza kukupatia na wewe. Lakini bado umekaa unasema ya kwamba Mungu hanisikii. Yamkini umeleta manunguniko kwa Bwana. Haleluya. Yamkini umekuwa na mawazo, umeomba kwa muda mrefu, lakini Yakobo naye alihangaika kwa muda mrefu, lakini bado anapewa ufunuo ya kwamba hii nchi unayoiona nitakukabidhi wewe. Kwa hiyo nini alikuwa anamwambia? Manake siku zote aendelee kukaa akiwa amejiungamanisha na upako siku za maisha yake yote. Ina maana vile ninavyohubiri kwenye hii madhabahu, kuna majira na manyakati hii madhabahu itakupa nchi, itakupa vitu vitakavyokufurahisha kwenye maisha yako. Hii madhabahu itakupa majibu ya asali. Hii madhabahu itakupa ladha. Itafika manyakati utakumbuka mateso na tayari ladha ilishaingia kwenye maisha yako. Sijui kama kuna watu wananielewa.
Oh yes, amen, amen papa. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye.
Kumbe Mungu ndio alisema naye, kisha Mungu akakwea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kuna watu Mungu anataka aseme na nyinyi. Wewe kabisa hapo ulipo Mungu anataka aseme na wewe. Yaani ile vitu ulivyokuwa unavifikiria, yale maendeleo uliyokuwa unayafikiria, ule uzima uliokuwa unaufikiria, ile mipango uliyokuwa unaifikiria, hakika haujakosea. Ile biashara ulikuwa unaifikiria, ile safari ulikuwa unaifikiria, hakika haujakosea. Lakini Bwana anasema atataka akupatie, na sio tu kukupa wewe, bali kushibisha mema hata kizazi chako.
Oh yes papa, titsai papa.
Hem, twende Mwanzo 28 na ule mstari wa 13. Tuone na hii inasemaje.
Mwanzo 28 mstari wa 13 inasema,
Ufunuo wanapewa kabla kitu hakijaanza.
yes. Na tazama Bwana amesimama juu yake
Malaika Bwana amesimama juu yake.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu.
Akasema itafika wakati Mungu atajitambulisha, hata kuzungusha, atakwambia mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu wa baba zako, nimekutokea leo, nataka utoke kwenye shida.
Yes.
Akasema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako.
Baba yako na Mungu, yes.
Haleluya. Ngoja taratibu. Kumbe kanuni ya mafunuo hayatokei ili mradi. Jambo la kwanza, kuna baba yako anayoyasababisha. Manake baba yako wa kiroho ndio anaweza sababisha mafunuo yatokee kwenye maisha yako.
Kabisa.
Baba yako wa kiroho anayekuombea anaweza sababisha vile vitu unavyovitamka vianze kufanyika. Baba yako wa kiroho, sitaka niwaambie kwamba kuna matajiri mko hapa, lakini je, nani atakupa ruhusa?
Ndo pale sasa.
Lazima uwe na password.
Oh yes baba.
Kila kitu kipo, unatakiwa ukimiliki. Maisha mazuri yapo. Je, una ufunuo gani ili kuyapa? Ufunuo leo, neno atakalo kuambia baba yako litaenda sababisha vitu vitembee kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi ni Mungu wa nani?
Wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Haleluya.
Amen.
Yakobo inafika mahali anachoka, analala, anaanguka chini. Njoo, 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 njoo. Sasa wakati analala chini, Mungu anashuka. Yakobo amechoka, Yakobo ametembea, amechoka. Inafika mahali analala. Kumbe Mungu alikuwa anataka Azungumze naye pale akiwa amechoka.
Oh, yes,
Kuna mahali Mungu aongeagi muda mwingine ukiwa una nguvu, mahali mwingine anaweza ongea ukiwa umechoka, muda mwingine anaweza ongea ukiwa unaumwa, muda mwingine anaweza ongea ukiwa una njaa, muda mwingine anaweza ongea kwa namna yoyote. Ni mara 10 Mungu akusemeshe kilabuni kwamba nenda kanisani kuliko akusemeshe kanisani nenda kalewe.
Kabisa baba, kabisa kabisa.
Unaona mtu upo kanisani unasemeshwa tena twende tukazini, upo kanisani. Lakini bora uo unazini, Mungu anakuambia kule hebu twende kanisani. Ujue ni Mungu kweli ameongea.
Kabisa baba.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yakobo anakaa hapa, Mungu anatokea, anasikia sauti, anashangaa kwamba mimi ni Mungu wa baba yako. Jambo la kwanza akamhakikishia, akasema Ibrahim. Yakobo akashtuka. Isaka, nchi hii uilalayo nitakupa wewe. Haleluya. Ule ulikuwa ni ufunuo, manake ilikuwa ni nadharia ambayo anaambiwa ndani mwake, lakini ndani mwake bado hajui, manake yeye hajui chochote, lakini Mungu anampatia maelekezo. Kuna watu hii nchi ambayo mnaitembelea mlitakiwa muimiliki kwa mambo makubwa, lakini kuna kona umezikosea, kuna mahali ulilikosea. Lakini leo nataka nikwambie hii nchi ambayo unaitembelea ina maziwa na ina asali.
Oh, yes.
Manake nini Mungu alikuwa anaongea? Alikuwa anamwahidi kuhusu nchi, lakini alikuwa anaelewa kwamba hii nchi baada ya baadaye ina maziwa na asali.
Oh, yes.
Maana alinyima ufunuo wa maziwa na asali, lakini akaambiwa hii nchi ambayo huko unailalia nitakupa wewe. Mungu laiti angemwambia kwamba kuna dhahabu, kuna kila kitu, angeweza kukaa pale na angeweza kuwa makini zaidi, lakini Mungu akaficha, akaweka ufunuo nyuma yake, asimwambie kwamba kuna maziwa na asali. Na kuna watu wengine Mungu anapanga kuwafunulia mambo makubwa, lakini nyuma anafunga, kumbe kuna akaunti za benki zingetokea.
Kabisa.
Kisha unakaa kwa kipindi kidogo unaondoka. Haya.
Kabisa papa.
Amka Yakobo, sasa tumemaliza kazi. Kuna mtu hajanielewa hapo? Uko umeelewa?
Oh yes papa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hii nchi ambayo unailalia nitakupa wewe. Kuna watu Mungu anawawazia mipango mikubwa. Kuna watu nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho, Mungu anasema laiti kama ungejua ungeniabudu. Mungu anasema laiti kama ungejua usingeacha madhabahu ya Ebeneza.
Kabisa.
Mungu anasema laiti ungejua ungemheshimu Mungu wa baba yako Pastor Peter.
Oh, yes,
anasema laiti ungejua ungemheshimu Mungu wa Nabii Elisha Muliri. Anasema laiti ungejua ambayo nakuwazia mbele yako leo usingekata tamaa. Laiti ungejua yamkini miaka ulionayo ni mitatu haujajibiwa, labda ni 7, labda ni 2. Laiti ungejua kumbe nyuma ninaweka ufunuo. Anakwambia mwanangu, tafuta ufunuo kwanza nikusaidie.
Kabisa papa.
Unajua Yakobo alipata ufunuo gani? Akasema hapa nimeongea na Mungu. Hapa sio pa kawaida. Hapa sio pa kawaida. Alichukua nini? Lile jiwe akaliwekea mafuta. Katika maisha yako, wakati mahali Mungu anazungumza na wewe, usipaone pa kawaida. Ufunuo wako ukuonyeshe kwamba hapa ni lango la mbinguni kweli.
Oh yes, papa.
Ufunuo wako kuonyeshe kwamba hakika huyu mtumishi wa Mungu anayenihudumia, hakika huyu ni malaika kutoka mbinguni, hakika huyu sio wa kawaida. Ukiingia kwenye maneno unasikia wanamsema vibaya, wewe unajiepusha nayo. Ile Mungu anaweza kuleta garantia ya maisha yako akakufungua kwa kiwango cha juu, lakini utakapoenda kushiriki yale maneno wanayoyatamka pale, Mungu anasema laiti angejua asingeshiriki. Nimeahirisha, nimegairi.
Kabisa.
Mungu amekupatia kwa makusudi gani? Ama hiki ninachokiongea kwa nini kimekuja kwako kwa majira haya? Maanake kuna ufunuo ambao Mungu anataka ule ufunuo ubadilishe maisha yako. Maanake kama ulikuwa una maji mengi, nenda weka sukari, yale maji uza, yanaweza kuwa juisi. Kuna watu wanatembea barabarani wana kiu, yale maji ya sukari yanaweza kuwasaidia. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Unisaidie.
Unisaidie.
Nakataa roho ya umaskini.
Nakataa roho ya umaskini.
Nakataa kubakia mateka.
Nakataa kubakia mateka.
Sasa muda huo Mungu alikuwa anaandaa safari. Mungu alikuwa akizungumza na wana wa Israeli. Alikuwa ameona jinsi walivyochoka. Alikuwa anaona jinsi walivyokuwa kwenye utumwa. Alikuwa anaona jinsi ambavyo Farao. Farao ni nani? Farao ni roho. Sema Farao ni roho. Ilikuwa ni roho. Ndio maana unaona alikuwa ni katili sana, ni roho ile pale. Manake hata wewe ungepewa cheo cha Farao ni roho. Urais ni cheo, lakini urais ni roho.
Ambayo mtu anaenda kuvikwa ile roho. Yamkini mwanzo ulikuwa unacheka naye, lakini akiingizwa kwenye cheo cha urais anavalishwa roho, hautaweza kumkaribia kama we hauna spirit inayokaribiana na yeye, maana utaishia tu kumpungia mikono. Sasa hata kama Mungu akikupa kipawa cha kinabii, anaweka roho ndani mwako, anakutofautisha na watu wengine. Maana yamkini Peter waliomwona miaka 3 nyuma ni tofauti na ya leo. Yohana waliomwona mwaka jana ni tofauti, maana Mungu ameweka roho yake ya ufunuo iende kubadilisha maisha yake. Maana Mungu akiweka roho ya ufunuo kwenye maisha yako inaenda badilisha historia.
Oh yes.
Unaweza sema alikuwa ni jambazi, alikuwa ni kahaba, alikuwa ni malaya, lakini Rahabu Mungu akabadilisha historia kwa sababu aliwapokea wale watu waliokuja kuchunguza ule mji wa Yeriko na akawahifadhi na wakaweka agano naye, na siku anakuja angusha mji wakaiacha nyumba ya Rahabu, Rahabu akapona na ndugu zake. Una ufunuo gani katika maisha yako?
Kutoka 3 mstari wa 8 inasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri.
Sikia, nani anaongea huyo? Mungu. Haleluya.
Amen.
Anaambia wana wa Israeli,
Niwapandishe kutoka nchi ile
nami nimeshuka niwaokoe na mikono ya Wamisri.
hata nchi njema, kisha pana nchi ijayayo maziwa na asali.
Hata nchi njema. Haleluya. Yaani wanaambiwa kwamba Mungu awaokoe, awapeleke kwenye nchi njema. Bwana Yesu asifiwe. Akakomea pale. Lakini ndani ya hiyo nchi pana nini? Pana nchi.
Maziwa.
Ina maana kuna watu mkiingia kwenye wokovu unatakiwa uone raha ya wokovu. Unatakiwa unywe maziwa ya wokovu. Sio kwamba ukiokoka ndio umeingia kwenye wokovu wa maziwa na asali. Kuna wengine wameokoka lakini bado maisha yao ni machungu. Lakini kumbe utakapookoka ndani ya wokovu pana nchi sasa, kuna wokovu sasa wa kula matunda ya wokovu, wa kula matunda ya maombi, wa kula matunda ya baraka. Unaanza pata sasa maziwa na asali kwenye wokovu wako. Ina maana kama ni mapepo yanakutii, kama ni magonjwa yanakimbia, kama ni leo maskini haipo. Maana lakini we kama upo kwenye wokovu lakini bado una uchungu, bado kuna nchi nyingine unatakiwa uingizwe. Nishi kwamba ukiingia kwenye ile nchi watu wanaanza kanyaga asali, watu wanaanza kanyaga maziwa. Hapana, ule ulikuwa ni ufunuo. Manake mimi Mungu wako nimeshuka kukutoa kwenye nchi ya Misri, manake nikikupeleka Kanaani. Sasa kwenye hiyo Kanaani kuna nchi hapo hapo Kanaani yenye maziwa na asali. Ina maana Mungu kuna majira anashuka akutoe kwenye mateso yako, akutoe kwenye magonjwa yako, akutoe kwenye anasa ambazo uko nazo.
Oh yes. Amen. Amen.
Manake upokee wokovu. Ukishapokea wokovu kamili sasa akupeleke kwenye wokovu wa maziwa na asali. Manake uanze kupokea mema ya maziwa, uanze kupokea mema, uanze kupokea vitu vizuri. Ndio unaweza kuta mtu amepokea wokovu lakini kinywa chake kinatoa sumu. Mtu amepokea wokovu lakini ndio mnafiki. Mtu amepokea wokovu anaongea vibaya. Mtu amepokea wokovu ndio msengenyaji. Manake huyo ana wokovu lakini hajapata maziwa na asali. Lakini ukiingizwa kwenye wokovu wa pili, manake maisha yako itakuwa ni matamu, vile ambavyo wengine wanashuhudia na wewe utashuhudia.
Amen.
Mtu hawezi shuhudia kama hajaona vitu vitamu. Unaweza kuwa na wokovu na usishuhudie, lakini anayeshuhudia ameingizwa kwenye nchi ya maziwa na asali ili akushuhudie. Na injili isiyoshuhudia haiwezi kubadilisha maisha ya watu. Injili inayoshuhudia inasababisha ile asali inayotoka kwenye kinywa cha mshuhudiaji ije ingie kwako, ikulete kwenye wokovu, kisha Mungu akupeleke hatua ya pili ya maziwa.
Asali. Yes, Papa.
Kuna watu mnanielewa? Wengi mpo kwenye wokovu lakini bado hujafika kwenye maziwa na asali. Una wokovu sawa, lakini wokovu wako mbona ni mchungu? Mbona huna hela sasa na wewe unajiita wokovu? Kwa wokovu lakini unadharauliwa. Una wokovu gani wewe umedharaulika? Ambia Mungu, nimepokea wokovu lakini nipeleke sasa nione maziwa na asali. Ina maana hao walikuwa wanafichwa. Mungu yeye akitaka kukuletea kitu anaweza kukuonyesha cha kwanza, lakini nguvu iliyoko nyuma hawezi kuleta moja kwa moja. Atataka kwanza Aone uvumilivu. Uvumilivu wa Yakobo nilikuwa ni nini? Ni kulala pale, lakini baadaye akaweka nguzo, baadaye akaenda. Alipoona mambo yanaenda vizuri, akasahau kutoa fungu la 10. Ikabidi Mungu amtokee tena, amwambie rudi pale nilipoongea na wewe uweze kunitolea fungu la 10. Nisikilize mpendwa, yamkini umekuja umeombewa kwenye hii madhabahu ama popote pale, ukafanikiwa, ukapata nyumba, ukapata chochote, rudi ushukuru kwenye ile madhabahu. Mbona hujarudi kuja kunitolea zaka? Mbona hujarudi kuja kunitolea sadaka? Ndiyo mtu anasema Mungu yuko popote. Hapana, Mungu hayuko popote. Mungu yuko kwenye ubalozi ambao amekusudia awepo. Mungu sio wa kupatikana ovyo ovyo. Ndio maana anasema wanitafutao kwa bidii, sio tu wanitafutao. Kuna neno bidii pale, ina maana kuna ongezeko pale la kutafuta. Hana wakati anaomba, ilifika majira watu wanamdharau. Walikuwa kwenye madhabahu ya kuhani Eli, lakini walikuwa hawajanywa maziwa. Wameokoka lakini wana sumu. Mlokole ambaye ana sumu ni mbaya, anaweza kukuondoa kwenye imani. Mlokole mwenye sumu anaweza kukuchonganisha. Mlokole mwenye sumu anaweza haribu ndoa yako. Mlokole mwenye sumu anaweza haribu kibali chako. Anaweza kukusemelea vibaya, maana watu wanamwamini. Lakini kama akinywa maziwa ataongea maneno mazuri, hayatatoka maneno mabaya. Maana Mungu alitaka waonyesha Israeli ya kwamba kwa Farao mlikunywa sumu, kwa Farao mliteseka, nitakapowapa nchi nyingine maziwa ya maziwa yatatoa vumbi, yatakarabati kifua, yataleta amani, asali kama asali itakupa burudisho. Lakini Yoshua na Kalebu wakamwambia Musa, tumeenda kwenye ile nchi, hakika ile nchi ina ukweli, imejaa maziwa na asali. Yamkini katika maisha yako kuna watu walikukatisha tamaa, uliwatuma wakasurvey eneo fulani, wakakwambia eneo lina mabonde, eneo halistahili, waliamua kukuvunja moyo. Lakini yamkini kuna wengine wakakwambia jaribu hivyo hivyo, hata kama kuna mabonde utayaziba taratibu, utatengeneza taratibu. Ndio unaona mkono wa Mungu unatembea. Yoshua na Kalebu wakawaweka watu mafungu, wakawaambia tumeona mkono wa Mungu, tumeona nchi kweli na maziwa, ile nchi kweli na asali. Watu wakapata nguvu, lakini wale 10 wakaleta majibu mabaya. Yamkini leo kuna walokole ama kuna wokovu uko nao, wamekuletea majibu mabaya, wamekwambia unapoteza muda, wamekwambia tumeokoka kitambo, tunamjua Mungu zaidi yako, unapoteza muda. Wewe nataka nikwambie, yuko Yoshua na Kalebu, wataleta habari njema kwenye maisha yako, wataleta taarifa mpya, wataleta nikwambie ya kwamba Mungu yupo anatenda, Mungu yupo anainua, anakarabati vilivyoharibika, anainua vilivyoanguka, anaganga moyo waliougua. Unaanza pata maziwa, unaanza pata asali, unaanza kuongezeka kadri majira inaendelea, nguvu za Mungu zinashuka kwako. Hata kama ulimwengu umebadilika, hata kama hekima ya watu imepotea, lakini leo nataka nikwambie ufunuo Mungu anaotaka kukupa uwe ufunuo wa tofauti, utakaoenda pindua meza ya maadui zako, utakaoenda pindua meza wako, itakayoenda pindua meza ya maadui zako. Maana meza ikikaa mbele yako, Mungu alishaandaa kiti uweze kusaini kazi, usaini mikataba, uweze kuvalishwa pete ya ndoa, uweze kufanya vitu vikubwa, maana kuna maziwa.